Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na tumekutana leo hii kwa sababu ya jambo kubwa ambalo tunataka tuwasilishe mbele ya umma wa Waislamu na jamii kwa ujumla kupitia vyombo vya habari. Kwa jina mimi naitwa Mrisho Mbwembwe, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoitwa TAMPRO. TAMPRO kwa kifupi ni Tanzania Muslim Professionals Association, yaani jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu Tanzania. Sasa kusudi kubwa la kuja mbele yenu leo, ndugu waandishi wa habari, ni kuzungumza kuhusiana na jambo kubwa ambalo linafanyika siku ya kesho ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2025. Jambo gani? TAMPRO, kabla sijaelezea kidogo TAMPRO ni nini, lakini imeandaa harambee au fundraising event ambalo litafanyika kama tulivyosema siku ya kesho tarehe 30. Nia kubwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo lake linaloitwa TAMPRO WAQF House. Kama ambavyo wale wanaotazama basi wataona mfano wa jengo ambalo tunatarajia kulijenga. Na TAMPRO WAQF House ni jengo ambalo litakuwa na faida kadhaa kama ambavyo tutaelezea kwa ufupi. Kwa hiyo tukio hilo litafanyika siku ya kesho na litahusisha wadau kadhaa ambao wengine ni wanachama wa TAMPRO, lakini wengine ni wajawema tu ambao wanajitolea kwa ajili ya TAMPRO. Sasa kwa ufupi nielezee TAMPRO ni nini. Kama tulivyosema, hii ni jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu Tanzania ambayo imeanzishwa rasmi mwaka 1997. Kwa hiyo tunakaribia kuwa na umri wa miaka 30 taasisi yetu. Na lengo kubwa la TAMPRO ni kuhakikisha inaunganisha umma na jamii ya Kiislamu katika kutatua matatizo makuu matatu: ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo ndani yake ina programu nyingi za afya, za uchumi, za mambo ya biashara, mambo ya elimu, ili kuhakikisha kwamba wanatatua hizo changamoto ambazo zipo katika jamii. Sasa ili kuendea mambo yake, kwa sababu TAMPRO imefanikiwa kuanzisha miradi kadhaa. Kwa sasa hivi miradi maarufu ambayo tunaijua ni TAMPRO SACCOS ambayo inafanya vizuri sana katika kuhakikisha inawawezesha watu kiuchumi kwa kutoa miamala isiyokuwa na riba. Lakini tuna TAMPRO Tanzania Baitul Mali ambayo kazi yake kubwa ni kukusanya na kugawa zaka na sadaka pamoja na kushughulikia mambo ya wakfu na miradi mingine. Sasa katika uendeshaji, ili kukidhi uhitaji wa taasisi yenyewe lakini pia uhitaji wa jamii kubwa kwa ujumla, imeamua TAMPRO kuhakikisha kwamba wanakusanya nguvu na kujenga hilo jengo ambalo litakuwa na ukubwa wa ghorofa 12. Kwa hiyo kwa nini tunataka kujenga? Kwanza, TAMPRO ina ofisi yake ambayo iko Magomeni, karibu kabisa maeneo ya usalama, karibu na jengo la halmashauri ya wilaya ya Kinondoni. Lakini kwa sasa tumelivunja kwa sababu ile ofisi ni ya muda mrefu na ni ndogo kulingana na mahitaji ya taasisi yenyewe. Kwa hiyo sasa tuko katika ofisi ambayo ni jengo tumekodi. Tunajenga jengo hilo, nia kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata ofisi zenye hadhi na ofisi za kudumu. Hiyo ni faida ya kwanza ya jengo hilo. Lakini pili, iwe ni sehemu ya kitega uchumi kwa ajili ya jumuiya au taasisi ya TAMPRO. Kwa sababu ili taasisi ijiendeshe, inaendeshwa sana na michango ya wanachama na wasamaria wema. Lakini tukipata sehemu ambapo watu watapanga na kuwa wanalipa, basi itatatua matatizo mengi sana. Lakini tatu, ili tuweze kuendesha miradi yetu kwa ufanisi vizuri. Kuna wakati tuna malengo tunayaweka, lakini kunakuwa na upungufu wa fedha.
Lakini tukiwa na chanzo kama hiki tutaendesha vizuri. Lakini pia tunajenga jengo hili kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na kumbi na sehemu ambapo zitafanyika harakati mbalimbali za kijamii. Leo hii tukitaka kufanya matukio yetu inabidi twende tuangalie maeneo mengine, lakini TAMPRO tukiwa na kumbi zetu wenyewe, manake kwanza tutatumia sisi wenyewe kwenye matukio yetu, lakini cha pili tutakodisha hata watu wengine katika gharama nafuu ili waendeshe shughuli zao mule. Kwa hiyo kingine faida ni kwamba ni kituo, kitakuwa ni kituo kwa ajili ya uchumi, kwa maana ya kwamba kutakuwa na miradi mingi ambayo itaanzishwa au tayari imeshaanzishwa kitakuwa inafanyikia hapo. Lakini pia ni kituo kwa ajili ya ushauri wa kitaaluma, consultancy. TAMPRO inafanya shughuli sana za kushauri watu namna gani ya kuanzisha miradi, kuendeleza miradi, taasisi mbalimbali. Kwa hiyo kukiwa na kituo kama kile, maana yake itakuwa ni kama one stop center kwa ajili ya kusaidia jamii kubwa kwa ujumla. Ndio maana tumekuja leo kuongea na umma wa Waislamu na jamii kwa ujumla kuwaelezea kwa nini tunafanya jambo hilo. Na kwenye tukio letu tunategemea mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye mgeni rasmi. Kwa hiyo maana yake kutakuwa na wadau wengi watakaofika ambao kwa kiasi kikubwa ni wale ambao wamealikwa, lakini wale ambao wamelipia kwa utaratibu ambao tumeupanga, ambao nitaueleza mbele namna gani ya kushiriki. Na ombi letu ni kwamba wale wote ambao tayari wameshalipia tiketi kwa ajili ya tukio hili, basi tunawakaribisha sana kwa siku ya kesho, wahudhurie kwa wakati. Na tukio hili linafanyika katika ukumbi wa au katika hoteli ya Kilimanjaro Hoteli au inaitwa Hyatt Regency, na litaanza saa ngapi? Tunategemea lianze saa 11 ya jioni na kuisha saa 3 ya usiku. Kwa hiyo wote ambao tayari wameshalipia wawe makini katika muda huo, na wale ambao bado hawajalipia tunahamasisha wakamilishe zoezi hilo leo mapema, ili tufunge mahesabu tujue kabisa kwamba tutakuwa tumekamilisha idadi yetu. Sasa labda nizungumzie utaratibu wa kushiriki. Wanaohusika na kushiriki watakuwa katika makundi makubwa mawili. Kwanza ni wale ambao wamelipia tiketi ambayo ni kama kiingilio. Tiketi zetu zina makundi makubwa mawili. Kuna VIP ambayo unaigharamia kwa shilingi 100,000 na VVIP ambayo unaigharamia kwa shilingi 200,000. Hiyo itakuwezesha kuwa kama kiingilio cha kuingia katika tukio Hyatt Regency Kilimanjaro Hoteli kwa muda huo ambao tumeusema. Lakini kuna kundi la pili ambalo kuna wadau wanaozidi kujitokeza kulipia kadi maalum. Hizi ni kadi maalum ambao kimsingi zinakuwa ni za kuchangia, ambao ziko katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kundi la bronze ambalo watu wameshalipia na wengine wanaendelea kulipia, gharama yake ni shilingi milioni 2. Maanake hii unalipa ili kuchangia ule ujenzi. Kundi la pili ni kundi la silver ambalo gharama yake ni kuchangia shilingi milioni 3. Kundi la tatu ni kundi la gold ambalo unachangia kwa shilingi milioni 4, na kundi la nne la mwisho ni platinum ambayo gharama yake au mchango wake ni shilingi milioni 5. Tunashukuru kusema kwamba wako wengi ambao tayari wameshachangia, lakini bado ziko kadi maalum chache zimebaki, kwa bado tunawakaribisha wale ambao hawajachangia. Lakini pia kwa upande wa tiketi zimebaki kwa kiwango kidogo sana, ambao tunaamini kwamba mpaka ikifika kwenye saa 6 au saa 7 ya leo siku ya Ijumaa zitakuwa zimekamilika. Shime tu kwamba wale ambao wametia nia ya kuchukua tiketi kama kiingilio na bado hawajafanya hivyo, basi tunawakaribisha sana waje kuchukua haraka. Kwa sasa zinapatikana ofisini kwetu Magomeni Mikumi, karibu kabisa na msikiti wa Kisumu. Hii ndio location nzuri, akifika pale Akitupigia kwa namba ambazo nitazitaja, basi kunakuwa na wepesi wa kupata hizo kadi. Na labda lengo letu ni nini au kukusanya kiasi gani? Kwa ujumla, ujenzi mzima wa jengo la TAMPRO WAQF House unagharimu shilingi bilioni 6 na milioni 200. Lakini tunakuja kwenye harambee yetu hii ya kwanza, lengo kubwa ni kukusanya shilingi bilioni 1. Bilioni 1 ambayo itakuwa ndio kianzio cha kuweka foundation ya ujenzi wa jengo letu. Lakini ile bilioni 6 maanake ndio ukamilifu mpaka jengo lote kulikamilisha. Kwa hiyo hayo ndo malengo yetu ya bilioni 1, lakini huwezi jua, inawezekana Mwenyezi Mungu akajalia kwamba ikawa ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunawaomba wadau wale ambao wamejitokeza na wale ambao bado tunawakaribisha zaidi kuhakikisha kwamba siku ya kesho tunaitimiza shilingi bilioni 1 iwe kama ni msingi wa jengo letu la TAMPRO WAQF House, na itakuwa ni mwanzo mzuri kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua za haraka ili kukamilisha ujenzi wa jengo letu. Na mawasiliano sasa ya namna gani ya kuweza kutufikia na kupata taarifa. Tunatumia namba kubwa mbili kwa mawasiliano, lakini hizi pia ndizo zinazotumika kwa ajili ya malipo. Namba ya kwanza ambayo inakuwa nyepesi ya mtu ambaye muda wote yuko ofisini ni 0714 15 15 32, 0714 15 15 32. Hii ni namba ya Yas ambayo pia inatumika kwenye malipo, na namba zote nitakazozitaja jina ambalo limesajiliwa ni Tanzania Muslim Professionals. Namba ya pili ambayo tunaitumia ni 0767 15 15 32, 0767 15 15 32. Kwa kupiga namba hizi, manake utapata maelekezo ya kila utaratibu ambao inawezekana unahitaji ufafanuzi zaidi, jinsi ya kufika, jinsi ya kuchangia na namna yoyote ya kushirikiana na taasisi ya TAMPRO katika kuhakikisha kwamba tunafikia katika malengo yetu. Mwisho kabisa ni kuwakumbusha kwamba kwa sababu mgeni wetu rasmi ni rais na mgombea wa urais kwa nafasi ya pili Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa matukio ambayo yatakuwepo katika siku ya kesho itakuwa pia na muda wa dua ya kumwombea katika safari yake ya kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kwa hiyo shime wote ambao wana nia safi tunawakaribisha kwa ajili ya hilo na matukio mengine ambayo yatakuwepo siku ya kesho. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Haji Mrisho Mbibi. Mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu Tanzania au Tanzania Muslim Professionals Association, kwa kifupi TAMPRO. TAMPRO ambayo ni jumuiya ya kiraia iliyoanzishwa mwaka 97 inamfanya mambo mengi sana ya kujenga uwezo na kuiwezesha jamii ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Katika kuyaendea hayo, TAMPRO imebuni mradi mkubwa wa ujenzi wa jengo la ghorofa 12 ambalo litakuwa ni jengo la wakfu, ambalo litakuwa ni jengo la kwa ajili ya masuala ya kiuchumi na masuala ya kijamii, yani social economic project. Mradi huu ambao utawanufaisha watu wengi kuanzia kina mama, vijana, watoto wadogo, wataalamu wa fani mbalimbali na taasisi, kwa sababu jengo hili ambalo litakuwa na ghorofa 12 litakuwa na ofisi, litakuwa na kumbi za mikutano, litakuwa na madarasa ya kuendesha mafunzo mbalimbali. Sasa katika kuendea mradi huu ambao gharama yake ni takriban shilingi bilioni 6, tumeanzisha harambee ya kuchangia ujenzi wa jengo hilo, ambayo itafanyika kesho tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika ukumbi wa Hyatt Regency au The Kilimanjaro Hotel. Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunatoa shukrani sana kwa yeye kuanza kukubali mwaliko huu, tukijua kwamba ana majukumu mengi na hasa katika kipindi hiki. Sasa tunatoa wito kwa wale wote ambao wamepata taarifa hizi wajitahidi. Tumebakia na tiketi chache sana za shilingi 200,000 tu ili kuingia katika hiyo harambee ya kesho. Lakini jambo hili ni endelevu. Jambo hili ni endelevu, mtu yoyote anaweza kuchangia hata kama kupata nafasi hapo kesho, mtu yoyote anaweza akachangia kupitia namba zetu za simu, lakini pia kupitia akaunti zetu za benki mbalimbali. Nyote mnakaribishwa.